Swali la leo.
Taban, kinachoogopewa kwa mashia, kwa wale ambao wanawakataza watu kwamba msikae na mashia wala msiende kwenye majlisi za mashia wala msikae kwenye vikao vya mashia wala msishirikiane kabisa na mashia wala msisome vitabu vyao. Nini malengo ya watu hawa? Kinaogopwa kitu gani? Vinaogopwa vitu viwili. Moja katika jambo ambalo unaweza ukawatawala watu ni kuwa wajinga. Mkishanyimwa ilmu, mkishanyimwa knowledge, mkishanyimwa education, basi mnaweza kutawalika kirahisi sana na mkafanywa na watu wanavyotaka. Kwa hiyo wanaowakataza watu kusoma vitabu vya kishia wanawaambia watu endeleeni kuwa wajinga. Inasikitisha, inasikitisha. Mahala panapohesabiwa ndipo panatengeneza wataalamu, ni mahala panapoitwa university, chuo kikuu, mahala panapotengeneza watu wanaoitwa wasomi, tena wasomi ambao hawana mipaka, la hududa lahum. Yaani unaposema huyu ni msomi wa chuo kikuu, ina maana ni mtu hana mipaka kwenye kujisomea. Na ndiyo maana chuo kikuu anakuja profesa, anasimama pale mbele, anatoa lecture. Unajua maana ya lecture? Yaani anazungumza rai yake yeye. Si ni kuhusu tiba, si ni kuhusu kichwa. Profesa akiingia darasani pale mlimani, akiingia pale mlimani anazungumzia yeye nadharia yake kuhusu kichwa. Nadharia yake sio nadharia ya mtu fulani, nadharia yake yeye. Kwa hivyo chuo kikuu ni mahala panapotengeneza watu huru, na ndiyo maana na yeye akimaliza pale chuo kikuu anakwenda kufanya kitu kinachoitwa utafiti. Nini maana ya utafiti? Utafiti maana yake sio kuiga cha daktari, ni wewe chako. Inasikitisha, mahala panapoitwa university wamepelekewa wasomi wa chuo kikuu vitabu vya kishia, akapatikana mtu anaye yuko university akasema hivi ni vitabu vya kishia msisome. Ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo narudia kusema, wale wanaowaambia watu msisome vitabu vya mashia, msishiriki kwenye mihadhara ya kishia, hawa wanataka kuwafanya watu kuwa wajinga. Watu wakibakia kuwa wajinga, ndio hapa watakapowapa itikadi ya kwamba Mungu ana mkono, ya kwamba Mungu anashuka, ya kwamba Mungu anakaa. Lakini la pili, wale wanaowaambia watu msiende kwenye vikao vya mashia, msishiriki kwenye dua za mashia, jingine la pili wanaolitafuta ni nini? Msisome vitabu vyao, hawana yakini na itikadi zao. Naomba salawatu kwa hilo. Wazungu wanasemaje? Hawana confidence, Sheikh Janga, eh? Hawana confidence, ile kujiamini hawana na itikadi yao. Sisi mashia Ukenda kwenye library ya shekhe wa Kishia, vitabu vya kwanza vilivyojaa kwa wingi ni vitabu vya wapinzani wa Ushia. Hey, ukienda kwenye library za maulama wa Kishia, vitabu vya kwanza vilivyokuwa vingi ni vya wale ambao si mashia, au nusu kwa nusu. Nusu vitabu vya Kiwahabi, vitabu vya Kisalafi, vitabu vya Mashafii, vya Hambali, ndio vitabu vya Kishia. Mashia hawaogopi kitabu cha Ibnu Bazi wala Uthaimini wala Ibnu Taimia wala kitabu cha yoyote. Wao wanasoma. Why? Kwa sababu wana hakika na itikadi yao. Sasa mwisho hili swali nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi. Takarege njira Simba. Nataka nikupe kazi. Sisi mashia tunasema maimamu ni 12. Na tumewataja majina, tunawataja kila siku, kuanzia Ali ibn Abi Talib mpaka Ali Imamu al-Mahdi. Na hizi riwaya ziko kwenye vitabu vya Waislamu. Naomba kesho mtu anijie na idadi iliyothibiti ya maimamu 12 ambao hadithi hizi zimepokelewa kwenye Bukhari na Muslim, al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12. Naomba mniletee maimamu 12 wasiokuwa hawa 12, 12 waliothibiti. Mkileta hii mimbari siipandi tena.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Atakayeleta, narudia tena, atakayeleta kwenye meza hii idadi ya maimamu 12 wasiokuwa wale wanaotajwa na mashia, akaleta kwamba hao 12 ni hawa, akaanza fulani wa fulani wa fulani wa fulani, na tukawathibitisha ni kweli, hii mimbari mimi Hemedi Jalala Mwakindenge sipandi tena. Alafu nakunza virago, alafu nakunza virago. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.